Unajua hujawahi barikiwa na mtoto, njoo upige magoti. Magonjwa, yani mtoto na magonjwa yamekuandama, njoo upige magoti tu. Uhuhuhu, njoo upige magoti. Yesu musalaba wangu sasa nimejitweka, nikwandame Bwana wangu, wengine kuepuka. Kweli sina tamaa ya mali, mali ya ulimwengu, kweli mimi nita. Msiombewe kando ya madhabahu, mkue kwa madhabahu. Kweli wajaponisumbua, je, nitakukimbilia. Haleluya, mashaka yote naya, je, nitayavumilia. Roho yumo ndani yako, una pendo za Baba, za Baba, na kwa haya nashukuru napatayo kweli moyo pokea wokovu. Kila Bishop nisaidie maji ya kutumia, alafu na zile vikombe za divai na uziweke kwa karaya yake, yani ukiweke kwa tray yake tafadhali. Roho yumo ndani yako, una pendo za Baba, na kwa haya nashukuru napatayo kweli Yesu, kwako Mwokozi naja, kwako Mwokozi naja, kwako Mwokozi naja, natamani kuishi nawe. Kwako Mwokozi naja, naja, kwako Mwokozi naja, kwako Mwokozi naja, natamani kuishi nawe. Nimeteseka Baba, Baba, nimeteseka Baba, nimeteseka Baba, nataka kuishi nawe. Unibariki Baba, Baba, unibariki Baba, unibariki Baba, nataka nikae nawe. Furaha ya moyo wangu Baba, furaha ya moyo wangu, haleluya, furaha ya moyo wangu, nataka nikae nawe. Oh, furaha ya moyo wangu Yesu, furaha ya moyo wangu, furaha ya moyo. Kama unaumwa na mwili, kama unaumwa na mwili, kuja upige magoti. Haleluya, furaha ya moyo wangu Yesu. Oh, haleluya. Yesu nataka
Niishi nawe.
Baba utaniponya mimi Bwana.
Utaniponya mimi.
Oh, Mungu wangu.
Utaniponya mimi.
Yesu utaniponya, nataka niishi nawe. Nimeteseka Baba, Baba.
Nimeteseka Baba.
Haleluya.
Nimeteseka Baba.
Oh, Mungu wangu.
Nataka niishi nawe.
Yesu wamenisema sana sana.
Wamenisema sana.
Oh Baba, wamenisema sana. Yesu nataka niishi Baba uniokoe sasa, sasa.
nawe. Niokoe sasa.
Baba uniokoe sasa. Yesu nataka niishi
nawe.
Oh, unifungue Baba, Baba.
Unifungue Baba.
Oh Yesu unifungue Baba. Oh Baba nataka niishi
nawe.
Unifungue Baba.
Unifungue Baba.
Oh Yesu unifungue sasa. Amini uponyaji wa Yesu. Amini vile ambavyo Baba anasema. Amini tu kwa jina la Yesu. Amini kwa ajili ya mtoto. Amini kwa ajili ya mtoto. Amini kwa ajili ya uponyaji. Amini Jehova, amini Yesu Kristo Simba wa Yuda. Amini mwana wa Adamu awezaye. Amini kwa jina la Yesu. Amini kwa damu ya Yesu Kristo. Amini kwa jina la Yesu.
Amini, ambia Baba leo hii nifungue. Kama una mtoto ambia Bwana, watu wamenisema, watu wameniongea wakasema siwezi zaa. Jehova, watu wamesema, wamepeleka ripoti mpaka kwa mme wangu, wamepeleka maripoti mpaka kwa mama mkwe, wamepeleka maripoti mimi ni tasa, lakini nifungue leo Baba. Baba, fungua wale watoto wako. Yesu, fungua watoto wako. Yesu nilinde, Yesu nilinde, Yesu nilinde, nataka nikae nawe. Yesu nibariki Baba, Yesu nibariki Baba, Yesu nibariki Baba, nataka nikiishi nawe. Yesu nilinde Baba, Yesu nilinde Baba, Yesu nilinde, nataka niishi nawe. Yesu nitetee Baba, Yesu nitetee Baba, Yesu nitetee Yesu. Harakisha, harakisha kidogo hii na Yesu nibariki mimi, Yesu nibariki mimi we, Yesu nibariki Baba, nataka niishi nawe. Yesu akuondolea aibu ambayo unaona kuwa aibu. Umekaa kwa ndoa miaka miwili mitano, hujaona dalili yoyote. Unaanza kuona matope kwa ndoa yako, unaanza kuona ukuta wa Elisheri Mazar. Watu wameanza kutokuheshimu. Wewe ni mgonjwa pia, watu wanaona kuwa. Kuna watu wanakutenga sababu ni mgonjwa. Yesu nibariki Baba,
Yesu nibariki.
Yesu, Yesu nibariki, Yesu nibariki, Yesu nibariki Baba,
Yesu nibariki.
Yesu wangu Baba, Yesu nibariki.
Yesu nibariki. Yesu nibariki.
Oh Rabi, Yesu umenishuhudia niwape kikombe cha neema. Umenishuhudia niwape kikombe hiki. Kinaenda kufungua tumbo zao na kinaenda kuponya mili zao. Yesu tenda masia. Yesu tenda Baba. Yesu tenda. Yesu nibariki Baba.
Yesu nibariki.
Yesu nibariki.
Yesu nibariki.
Baba unibariki, Baba unibariki. Yesu niongoze Baba.
Yesu niongoze.
Yesu,
Yesu niongoze.
Yesu, Yesu niongoze. Baba unitetee Baba.
Baba nitetee.
Oh Baba,
Baba nitetee.
oh Baba, Yesu nitetee. Nataka kuomba nanyi niwape hiki kikombe, alafu taanza kunywa mwenyewe, na baba yangu anaenda kutia nguvu kwa jina la Yesu. Yeyote anayekipokea ni Baba aliyesema kwa uwezo wako Baba, kikombe hiki maana wa damu ninatia katika kinywa changu kupitia njia ya madhabahu na ufunuo ambao umenipa kupitia kikombe hiki. Yesu alitoa kikombe ukashukuru, ukawapa, ukanywa na ukasema, hiki ndicho kikombe kinaenda kufungua tumbo la mwanadamu. Kupitia kikombe hiki ubarikiwe, tumbo lako la uzao libarikiwe. Kikombe hiki kiwaondolea aibu, kikombe hiki kiwaondolea magonjwa, kikombe hiki kiwaondolea utasa, kikombe hiki kiwabariki katika jina la Yesu. Nami nikiomba, tutachukua tu, tulia tu uchukue. Yesu nibariki Baba,
Yesu nibariki.
Yesu nibariki, Yesu nibariki, Baba unitetee Baba.
Baba nitetee.
Tafakari alafu tumie. Tafakari alafu tumie.
Baba nitetee.
Yesu nitetee Baba.
Yesu nitetee.
Baba.
Yesu nitetee.
Baba, Yesu nitetee. Yesu nitetee Baba.
Yesu nitetee. Yesu nitetee.
Niweke microphone hapo kwa hizo ngoma tafadhali.
Yesu nitetee.
Yesu niongoze Baba.
Yesu niongoze.
Yesu niongoze. Yesu niongoze. Baba unitetee Yesu.
Baba nitetee.
Oh Baba.
Baba nitetee.
Wapigie makofi jameni.
Baba nitetee.
Hata walio kule nyuma wapigie makofi. Walio pale nyumbani. Kama una kikombe chukua haraka. Yesu ni mwema, afunguaye waliofungwa. Yesu nitetee Baba.
Yesu nitetee.
Yesu nitetee. Yesu nitetee. Yesu nitetee Baba.
Yesu nitetee. Yesu nitetee.
Yesu nitetee. Baba unifungue sasa. Nataka Mungu akufungue leo. Tumia kikombe hicho. Tumia.
Baba
Tumia sasa. Tumia, kunywa kikombe hicho. Pokea kile kikombe kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kile kikombe kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kile kikombe sasa. Oh Rabi. Baba unitetee Yesu.
Baba nitetee.
Yesu nitetee. Tumia kwa neema.
Baba nitetee.
Haya, kama wewe ulikuwa hujafunguliwa tumbo lako, gusa kwa tumbo lako. Gusa tu kwa jina la Yesu. Tumelitenda na Roho wa Bwana akafungua wengi. Umejaribu kwa ujuzi lakini hujafaulu. Umetumia madawa lakini hujafaulu. Umetumia kila mbinu lakini hujafaulu. Ninatabiria tumbo lako kama la Sarai. Ninatabiria tumbo lako lipate imani. Tumbo lako likawe na baraka. Tumbo lako likupe kicheko. Tumbo lako likupe furaha. Tumbo lako likupe sauti. Kwa jina la Yesu mwana wa Adamu. Jehova, wewe ni Mungu utendaye mema. Nimetuma kikombe kumtetea Jehova. Vikao vya Ibilisi vinavyoua watoto ndani mwa tumbo, Bwana wa Isaka, vitawezekana. Kuanzia leo wapata amani, walio wagonjwa wapone, na tuna imani imetendeka kwa jina la Yesu. Shout amen. Simameni kwa jina la Yesu. Yesu niongoze Baba. Yesu niongoze.
Yesu niongoze.
Kama una kazi unaona ina shida, una biashara unaona vinakusumbua, njoo piga magoti tukuombee kuhusu biashara. Njoo piga tu magoti tukuombee kazi yako na biashara kwa jina la Yesu. Yesu akuongoze. Yesu niongoze Baba.
Yesu niongoze.
Yesu niongoze. Yesu niongoze. Yesu niongoze Baba.
Yesu niongoze.
Yesu niongoze. Yesu niongoze. Shetani mbinu zake rizwa. Kwa jina la Yesu, ewe mwana wa Adamu, nimesimama na upande wa biashara, nimesimama na upande wa kazi ya wanadamu. Jehova, ninachukua nafasi hii, ninatabiri mema kwa haya mafuta, ninatabiri mema kwa haya mafuta. Jehova, ninapenda kuyatumia. Roho wa Bwana utendaye muujiza, utatenda kwa mikono zao.
Anga ya mbinguni wafungulie. Ninakataa pepo la umaskini, ninakataa pepo la uvita, ninakataa biashara kutoenda.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jehova, hilo pepo ambalo limekuja likamwaga maji ili biashara Bwana viendelee.
Oh yes. Jina la Yesu.
Roho wa Bwana, tunakataa hiyo spirit.
Jina la Yesu.
Baba yangu, tunakataa hilo pepo.
Kata.
Watoto wako wamefanya kazi, hawajawahi endelea kimaisha.
Yes. Baba.
Pepo ibilisi wewe la umaskini, pepo la shetani tunakataa, ambalo limeweka blockage biashara ya watu isiendelee.
Kata. Kata. Nakata. Nakata.
Tunakataa kwa jina la Yesu, tunalikemea kwa damu ya Yesu.
Kata. Jina la Yesu.
Baba yangu liondoe, Baba yangu liondoe, Baba yangu liondoe kwa jina la Yesu, ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa.
Ndoa. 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 Ndoa.
Kuna dada aliyenibariki akasema ninunue carpet kwa hii kanisa, na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, itakapowekwa mahali hapa, mikono za yule dada zibarikiwe.
Amen.
Hiyo carpet itakapofunika ya madhabahu yote, mikono za watoto wako zibarikiwe.
Amen.
Yeyote atakaye Bwana Jehova barikiwa na barikiwe zaidi.
Amen.
Jina lako Yesu liinuliwe.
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 Amina.
Bariki watoto hawa. Bariki mfalme.
Bariki.
Mikono zao zibarikiwe. Kazi ya mikono yao ibarikiwe.
So yes.
Kazi ya biashara yao ibarikiwe.
So Baba.
Kazi ya biashara yao ibarikiwe.
So yes.
Ninatamka kwa anga na ya mafuta kwa jina la Yesu, anga ikubali leo kwa damu ya Yesu Kristo, nami nikiomba.
Jina la Yesu. Amen.
Barikiweni kwa jina la Yesu. Tusimame, Bwana watetee. Kweli ulwa kubiswa ngashibi ulwanyakhananga muno kumilimo jositeresyanga unzizuriranga Yesu, unzizuriranga, unzizuriranga. Baba, ninasimama mbele zako nikisema Bwana, kuna ujumbe. Kuna watu ambao ni watu kama 10 nimewatumia ujumbe. Nikasema tangu juzi na leo ya kwamba hata kama utaipata mara mbili. Baba akasema tunajenga kanisa, na baba akanitumia watu wa kuwatumia ujumbe na kusema kwa shida na kwa raha, hata kama huna pesa jaribu, kwa sababu umepimwa imani. Yeyote ambaye amepokea ujumbe kwa jina la Yesu Kristo wakatenda kulingana na imani, Yesu wa Nazareti awabariki. Ninataka niombe kwa anga kwa walio nyumbani, walio makanisani, walio wapi, walio mdhurua kwa branchi zetu za Edeni, wale walio kila kona Kibera, wale ambao wako kila kona Gashe, wale walio kule mbalimbali, hata Seremi, hata Chango, hata wote wa Munami, wote tunawaombea. Roho wa Bwana, ninaombea kanisa la Kawangware. Ninakataa Bwana kila roho ambazo ni miinuko mibaya, roho ambazo ni miinuko za shetani, roho ambazo zinaweza inuka.
Jina la Yesu.
Yesu Kristo, nakataa pepo la mauti, nakataa anga ya mauti, nakataa anga ya mauti kwa jina la Yesu, juu ya boma zetu, juu ya watoto wetu, juu ya wazazi wetu, kwa jina la Yesu, riswa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Yesu. Nakata. Nakata. Riswa.
Baba, nina picha. Yesu, ninakumbuka huyu mtoto. Yesu, ninakumbuka huyu mtoto.
Ndio Yesu.
Pepo ambalo lilisimama ndani mwa huyu mtoto, anakosa kujielewa, limempeleka kwa bangi, limempeleka kwa mambo ya kiulimwengu, anakosa kujua mama yake.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Tunakataa. Tunakataa. Ndio Yesu.
Roho wa Bwana, hiyo ni spirit, mwana wa Adamu.
Jina la Yesu.
Hakuna lisilowezekana mbele zako, mambo yote yanawezekana.
Baba. Ndio Yesu.
Kama wachawi wanaroga picha na picha inaroga mwanadamu, nami ninaongelesha hii picha, ninatuma roho ya kiunabii itembee kwa nyumba ya dada Mwisraeli, itembee kwa nyumba ya Agnes, itembee kwa nyumba ya dada Mwisraeli.
Ndio Yesu. Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Ninaondoa laana, ninaondoa chuki ya baba yao, ninaondoa vita vya baba yao, ninaondoa midomo za nyumbani juu ya mtoto huyo baba.
Ndoa. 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 Yes.
Wakasema atakuwa mchawi, atakuwa wazimu, akateseke, wakamtumia pepo la jela.
Yo. Yo. Yes. Yes.
Lakini leo hii baba, wewe ni Mungu, safisha akili ya mwanadamu, safisha akili yake leo, safisha akili yake leo, safisha akili yake leo, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Baba. Safisha. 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 Yesu Kristo.
Baba, wewe ni Mungu utendaye makubwa. Baba, ninafungua njia za ndugu Mwisraeli, safari yake mwana wa Adamu, ninamwombea njia zake zifunguke katika jina la Yesu Kristo.
Yo Yesu.
Mafuta haya yataondoka Baba, yatambariki Masia, yafungue mama yake njia, yafungue mapito ya mama yake.
Yo Yesu. Fungua. Fungua.
Mafuta haya yamtende mema.
Yo Yesu.
Ninamfungulia anga ya kusafiri. Baba akisafiri asaidie mama yake, asaidie wazazi wake.
Yo Yesu.
Alitengwa na wazazi, alitengwa, lakini Bwana leo hii Bwana utamkumbuka.
Ndio Baba. Yo Yesu. Ndio Baba.
Jehova, mama ameng'ang'ana ili mtoto wake akawe na amani.
Yo Yesu. Yo Yesu.
Mimi ninamfungulia amani, nimemchagua kama Daudi, nimemtia mafuta ya picha.
Ndio Baba. Yo Yesu. Yo Yesu.
Yesu, fungua njia zake kwa jina la Yesu, fungua njia zake.
Fungua. Fungua.
Haya mafuta yaondoe mikosi, haya mafuta yaondoe laana, haya mafuta yaondoe umaskini, haya mafuta yalete upendo, haya mafuta yalete amani.
Yo Yesu. Ondoa. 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 Yo Yesu.
Njia zake zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Yo Yesu.
Nimeomba nikiamini.
Amen.
Mama yake kuja upate, kuja uchukue hii picha kwa jina la Yesu. Baba, jibuye kwa ushuhuda. Niweke ndani mwa Biblia ikiwa hivyo, ndani mwa Biblia yako zikiwa vile zilivyo. Yesu ni mwaminifu, alinda imani ya watakatifu. Baba, uinuliwe na utukuzwe. Baba, ubarikiwe zaidi. Yesu Mungu wa ushuhuda. Ninaombea ndugu Lazarus, ninamwombea ndugu aliyenishuhudia, na Baba unabii ukatimika, lakini Bwana ninahofia. Yesu mponye mahali alipo. Yesu mrudishie afya. Yesu muondolee majaribu. Baba, lilitendeka Jehova ni kwa sababu ya watu wa siri mazaa. Kama uko hapa na neno la Mungu lishai kunenea na ukaambiwa neno Mungu akasema utapata shida na hujaiombea imani hiyo, njoo kwa madhabahu. Wale watu ambao nimenena wote wamepitia hiyo shida, njoo kwa madhabahu. Hata kama ni ndoto uliota unaanguka ndani mwa maji, ukaota mabaya, ukaota tu vibaya, kuja tuondoe muhuri wa shetani aliyoweka juu yako. Imeisha hivyo. Na kuja juu ukijua ndugu yake alipotea ama mtoto wako, kuja kwa madhabahu. Nzimirira mwami, nzimirira Yesu aranzimirira inze muri genda lyange aranzimirira mwami aranzimirira, nzimirira, nzimirira Yesu aranzimirira mwami muri genda lyange aranzimirira mwami aranzi. Watu wenu waliopotea kwa jina la Yesu. Nataka sasa, angalia mtu aliyopotea. Nataka uchukue nguo yenye ulimuona nayo wakati ulimuona mara ya mwisho. Muona akiwa amevaa ile nguo uliyomuona nayo. Angalia uone siku ya mwisho kumuona ulimuona akiwaje. Mlete karibu. Mlete karibu. Tunamrudisha na nguo uliyomuona nayo. Tunamrudisha na kivuli ulichomuona nayo mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Tumlamleta karibu. Nataka kumrudishe. Na utakapomrudisha nitajua. Na atakuja mwenyewe. Nataka uone muujiza mwenyewe akija, hautaenda hasara. Nataka kuona akirudi. Nataka kuona akirejea. Kweli matibabu nilienda, sikuweza kupona, lakini najua kwamba nitaponywa na Yesu. Matibabu nilienda, sikuweza kupona, lakini najua kwamba nitaponywa na Yesu. Wenzetu walipotea, Najua kwamba nitawapata na Yesu. Ndugu yangu alipotea, sikuweza kumpata, lakini najua kwamba nitampata na Yesu. Mzazi wangu alipotea, sikuweza kumpata, lakini najua kwamba nitampata na Yesu. Mwenzangu alipotea, sikuweza kumpata, lakini najua kwamba nitampata na Yesu. Atarudi na Yesu, atarejea kwa imani, atarejea kwa imani. Mvua inapotea, tukiita mvua inakuja kwa imani. Nataka mpige simu Seremi, mwaulize ile anga Mungu alinionyesha ilikuja saa ngapi. Matibabu ya ulimwengu sikuweza kupona, lakini najua kwamba nitaponywa na Yesu. Asante Rabi, asante Yesu, asante Yesu, asante. Sema Bwana Yesu, ninamuita aliyepotea. Nataka utamke jina mahali ninasema ninamuita, utamke jina. Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu ninamrejesha aliyepotea. Haleluya, arejee leo kwa jina la Yesu. Ninatuma Roho wa Bwana anitafutie, aende aingie ndani, na kuja naye Jumapili. Aliyepotea atarejea kwa jina la Yesu. Nimeomba nikiamini, amen. Simama kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Unafika mahali kumtolea Mungu fungu la kumi, roho yako inakataa. Unapata shida nyingi, mambo mengi, mpaka hujaimtolea Mungu fungu la kumi. Kuja upige magoti ni kuombea msamaha kwa Yesu. Sisemi mimi nakuombea msamaha na kuunganisha na network ya madhabahu. Hakuna. Mungu awabariki. Nakuja kwa ajili ya wale ambao mioyo zao zinapendezwa ya kwamba ni vizuri Mungu anitumie kama evangelist au kama mtumishi wako katika nyumba hii. Njoo piga hapa. Kama tu evangelist ama muombezi, kuja piga hapa magoti. Pandu balimba nobuyanzi mwikuru mwikuru bosi bararora bukumi ulinjira barajeleza kwengero nabosase balinyalamba sibalinyola kubianwa ulinjira omianda chirava mirahi chabarombera idhabu byendobera ivirabayo ulinjira omianda chirava mirahi chabarombera idhabu byendobera ivirabayo ulinjira o bandu balimba n'obuyanzi ulinjira. Mwami sakaranga sakaranga sakaranga, oh natafuta roho wa Bwana. Asante. Mnaamua kutumikia Mungu, mnabahatisha Mungu ama mnaamua? Safari ni ngumu. Mnaamua kutumikia Mungu. Narudia tena, Yesu alitembea kando ya bahari akapata watu, Akawauliza Petro, akawauliza mnataka kutumika? Na mkitaka kutumika basi muache mambo ya baharini. Baharini kwa ndoto ni maneno mengi, vitina, chuki, roho mbaya, roho ya kutoheshimu. Umewapata watu wa Seremi? Wameona? Yeah. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Kama mnatamani, mimi sitawafata, mimi sitawatafuta, lakini malaika ninenaye habari yake awatafute kuanzia leo. Na msianguke kifafa. Mara leo umesimama, mara kesho umeanguka. Mara leo ukiamua kuokoka, yani sasa ndio mnaokoka. Yani nasema leo hii ndio mnaokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amini, nataka kuomba kwa damu ya Yesu, kwa maana wa damu asimamaye, Roho wa Bwana asimamaye, Adonai asimamaye, Redeemer asimamaye, Jehova asimamaye, Roho wa Bwana asimamaye, Rabi asimamaye, mwana wa damu aondolee roho ambazo zinarudisha watu wako nyuma. Baba, kila mbinu ambazo zinakuja kuwaongelesha, wanakuwa wadhaifu wa kuingia mkesha, wanakuwa wadhaifu wa kuja ibada, wanakuwa wadhaifu wa kuingia hata ushirika. Kwa jina la Yesu Kristo, vikwazo vyote waondolee. Baba, kuanzia leo watengeneze. Baba, watoe ndani ya baharini, walete wakutumikie, wawe wavuvi wa samaki. Kwa jina la Yesu nami nikiomba. Sijui vile nitawapata niwakalishe, lakini tutakaa kwa imani ya Yesu, Yesu Kristo mwaminifu. Wanasema wameona ishara gani? Kidogo tu, tunaendelea vizuri. Wala wote ambao Mungu awabariki sana, wale wanaosimama hata kusupport channel ya EGTM, nasema Mungu awabariki na wafunike, na tutasupport tu kwa sababu lazima, vile tunakula chakula kila siku, channel ni ya kila siku, neno la Mungu linaponya watu kila siku, lazima lina support kila siku, lazima lisaidie. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kanisa la Seremi, Bwana asifiwe. Dakika chache niliwaambia malaika atawatembelea na neema kubwa. Je, tusubiri bado ama Mungu wa Israeli amewapa hilo neema? Siwapati tafadhali.
Nani walikuwa mjibu?
Wachungaji wa Seremi tafadhali tuongee.
Imeonekana
Imeonekana kwa njia ipi? Tuelezee kwa jina la Yesu Kristo.
kwa njia ya katika mawingu.
Oh Jesus. Patia pastor wa Kisumu anielezee.
Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeonekana.
Oh, siwapati, mnakatika, mnakatika please. Ongelea kwa simu. Unasikia wanasema imeonekana. Huyu ni pastor wa Kisumu, ameona imeonekana. Jehova tukuzwe. Sasa siwapati vizuri, ni network. Unajua Roho Mungu alininenea atakuja alete nini? Rainbow, na atakuja alete neema kubwa ambayo inaenda kuzuia magonjwa ya watoto sehemu yote ya Tiriki Land. Kwa hivyo kama ishara hii imeonekana na Mungu alisema kwa mkesha, jamani pigia Bwana Yesu makofi. Pigia tena Bwana Yesu makofi. Asante. Kuna mama niliombea hapa Sunday nikasema anafaa zae. Nilimwambia anafaa zae Saturday, eh? Eh? Anafaa zae lini? Unajua nikifungua simu inanipeanga ushuhuda watu wengi.
Hello.
Hello, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Unasema unatufuatilia ukiwa kwa nyumba.
Niko kwa nyumba nabii.
Mungu alikubariki.
Mungu alinibariki.
Unaona muda wa Mungu ni mchache sana, na mpaka Mungu akakupa kibali. Pokea sifa na utukufu kwa Elishadai. Piga Yesu makofi. Ya, kuna watu naona tu hapa ushuhuda mwingi, sitaki sana kufungua simu. Naona watu wanatumatuma ushuhuda vile Mungu amewatendea. Kwa hivyo ninasema unaobarikiwa. Unajua hapa hii ni ofisi ya Eden. Kwa hivyo hii ofisi tunaongea na watu wengi sana kule nje. So Mungu alisema ataonekana Seremi na atakuja kwa Rainbow. Wanasema wote wameshuhudia. Nikumbuke alisema lini? Friday. Na akasema ataponya sehemu ya kule. Sisi kama roho ya Edeni tunaweza ponya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Yaani hata watu waliokula hawajui neema gani, lakini sisi tumeitetea hiyo neema. Kama uko tayari na wewe ubarikiwe, shout amen. Kama watoto wenu wako Tirikiland, inua mkono sema amen. Na magonjwa yote ya watoto hayatakuwepo tena. Pigia Bwana Yesu makofi.